Leo ni siku ya kipekee ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapokea rasmi ndege aina ya CN 235-100M Kasa kutoka Jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu. Ndege hii kama ilivyoelezwa ni msaada unaoambatana na mafunzo kwa marubani wetu, ameeleza Kanali Said, na kuwapongeza waliokwenda kufanya mafunzo hayo kwa kuweza kufanya mafunzo hayo kwa weledi mkubwa, lakini inaambatana na mafundi na wataalamu wa kupakia mizigo, yani load masters. Hii ni hatua kubwa sana katika kuimarisha ushirikiano wetu wa kiulinzi. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu kwa msaada huu wa ndege pamoja na mafunzo yaliyoambatana nayo. Kama nilivyotangulia kusema, msaada huu unaimarisha uhusiano wa kirafiki baina ya mataifa yetu mawili, huku pia ukiongeza uwezo wa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania katika kukabiliana na changamoto za kiulinzi na kiusalama zinazohitaji ushirikiano wa kimataifa. Aidha, ndege hii itasaidia katika kutekeleza majukumu ya kijeshi ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya nchi, hasa katika shughuli za usafirishaji wa kijeshi na operesheni mbalimbali. Imeelezwa hapa, inaweza ikatumika pia katika operesheni za kiraia. Kwa hiyo itatumika katika operesheni mbalimbali na shughuli za usafirishaji wa kijeshi. Waheshimiwa wageni waalikwa, upokeaji wa ndege hii ni uthibitisho wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kuimarisha ulinzi wa taifa na kuliboresha jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa vifaa vya kisasa ili kukabiliana na changamoto zinazobadilika kila siku. Mwezi wa 9 kama sikosei, tulikutana tena hapa na Amiri Jeshi Mkuu mwenyewe ambapo alikabidhi ndege za mafunzo na pia alikabidhi magari na alikabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya jeshi letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kinachofanyika leo ni mwendelezo na uthibitisho wa dhamira yake ya kuimarisha ulinzi na kuliimarisha jeshi letu. Naomba basi tukampigie makofi kama ishara ya kumshukuru.
Tanzania kwa wakati wote itaendelea kuwa tayari kutekeleza majukumu yake ndani na nje ya nchi. Ndege hii itakuwa moja kati ya kichocheo ya kutufanya tuyakabili majukumu yetu kwa ari, uhodari na weledi zaidi. Pamoja na kuwepo mpango wa kushirikiana katika mafunzo, Jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu limeamua kutupatia ndege na kuwapatia mafunzo wale watakaoitumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndege hii inaweza kutumika kwa kazi nyingi. Naomba nitaje chache kama vile usafirishaji wa wanajeshi na viongozi, mafunzo na doria. Uwepo wa ndege hii unaendelea kuiweka Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika hali ya utayari na uimara zaidi wa kutekeleza majukumu yake. Kwa ujumla, sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeongezewa uwezo na kuiweka Tanzania salama zaidi na kuongeza mchango wake katika kuleta amani duniani. Ninaomba nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwa kudumisha diplomasia njema ambayo imetuwezesha kuwa na mahusiano mazuri na wenzetu. Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni chombo kimojawapo katika vyombo vya serikali ambavyo vimefaidi na kuendelea kunufaika na mahusiano mazuri na majeshi ya nchi rafiki. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, ninakushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kutuunganisha vizuri na serikali yetu.
Ndege hii itatujengea uwezo wa kufanya operesheni mbalimbali kwa ufanisi na kwa haraka zaidi. Aidha, ndege hii itatusaidia katika kazi za uokoaji, usafirishaji wa watu, mizigo Na shughuli zingine za kijamii wakati wa vita na wakati wa amani na huduma. Hakika uwezeshaji huu unaofanywa sasa unatupa ari na moyo wa kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi, na naomba nikushukuru, asante sana. Aidha, kipekee naomba kuipongeza timu ya uongozi wa Force Aviation Wing United Arab Emirates kwa kutufundishia wataalamu wa kuihudumia ndege hii, na pia niwapongeze marubani na mafundi, yaani air crew wote waliofanikisha kuisafirisha hii ndege toka United Arab Emirates hadi hapa nyumbani leo hii.